Tumeamua tunakuja kwa maana yake kwamba tumepanga kuweka uwekezaji mkubwa kwenye michezo. Tumepanga kuweka uwekezaji mkubwa, na ni ukweli usiopingika kwamba mchezo wa mpira wa miguu ndio kitu ambacho kinaunganisha watu wengi sana, na ni kitu ambacho kikitumika vizuri kinaweza kukalifikisha taifa letu mahali fulani.
Na Mheshimiwa Mrisho Gambo, mkuu wa mkoa wa Arusha, amekuja na Arusha United na The Dream Team tumeamua kuja sasa. Labda katika hili unaweza kumzungumziaje mkuu wa mkoa wa Arusha kwa ujumla, Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo?
Kusema kweli mheshimiwa amefanya jambo ambalo ni la wakati hasa lilikuwa linahitajika kufuatia kwamba Arusha tulikuwa hatuna timu ya kimkoa au timu ambayo inawakilisha kwenye ligi kuu, lakini asije akasahau kwamba kuna Arusha One FM Dream Team ambayo pia lengo letu ni kama lile lile linalo mkuu wa mkoa kwamba kuifikisha hii timu katika ligi kuu ya taifa ya Vodacom Super League manake.
Shukrani sana, nikushukuru sana. Labda la kwa kumalizia tunaambia nini sasa wasikilizaji Arusha One FM Radio pamoja na Green School ambao leo mmesababisha tuwepo hapa, labda unaambia nini?
Asante sana sasa. Kwamba mimi nataka kwanza niwape moyo sana Arusha One FM team, mmefanya vizuri, hasa goalkeeper wetu Mr. Msilu. Kusema kweli leo ndo alikuwa nyota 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 nyota. Nyota. Amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa sana Mr. Msilu, ameokoa mipira mingi, lakini na imani kabisa kubwa kwamba vikosi vyetu vya mbele na katikati pale vinaweza kujirekebisha, na tunataka hawa jamaa hawa wa daladala turudie hapa hapa tuvunje mwiko, hapa hapa tuvunje mwiko.
Kwa hiyo inabidi turudiane nao.
Kabisa, hasa watu kuacha hivi hivi, hawa watu lazima tuonyeshe kwamba sisi ni nani hapa mjini.
Zawadi ya golikipa ndio man of the match sasa. Unamwachaje golikipa?
Goalkeeper kusema ukweli, kwa kifupi tu haraka haraka, kwanza tutakapofika atachinjiwa mbuzi, alafu tutamfanyia sherehe kubwa ya kumchinjia ngamia.